Ni ufunuo. Neno la Mungu ni ufunuo. Unahitaji roho ya ufunuo ili kujua kilichofunuliwa kwa njia ya neno lililoandikwa, yani Biblia, au kutamkwa. Inaweza kawa ni unabii, mahubiri au mafundisho. Neno la Mungu ni ufunuo na unahitaji roho ya ufunuo ili kujua kilichofunuliwa kwa njia ya neno la Mungu lililoandikwa, yani Biblia, au neno la kutamkwa. Inaweza kawa ni mafundisho, mahubiri, unabii na kadhalika. Kichwa chetu cha ujumbe imetaja neno la Mungu. Tunaposema neno la Mungu, tuko kwenye kitu tunaita three dimensions. Neno la Mungu lina mizania mitatu. Wengi mkiwa katika ibada utasema sasa tunakwenda kuomba tusikie neno la Mungu. Haina maana yule mtu atakayewahudumia kwa neno la Mungu atasoma maandiko mwanzo wake wa kipindi mpaka mwisho akawa amesoma tu. Anaweza akasoma mistari miwili mitatu, mengine akayafafanusha. Lakini kwa ujumla wake inaitwa neno la Mungu. Kwa ujumla wake inaitwa neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu tunalozungumza mchana wa leo linazungumza likiwa lina mizania mitatu, three dimensions. Ninaposema neno la Mungu kwa mara ya kwanza, ninamaanisha neno hai la Mungu kwa maana ya the personified living word of God. Ili neno la Mungu lililofanywa hai, neno la Mungu lililo nafsi yake Mungu, kwa maana ya Yesu yeye mwenyewe. Ukisoma kwa mfano kwenye Mithali sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza anasema, je, hekima ili? Anasema maarifa hayatoi sauti yake. Ukisoma hiyo hekima inayozungumzwa kwenye Mithali sura ya 8, unaona ghafla ile hekima anayoizungumzia, anamzungumzia mtu. Anazungumzia personal being. Ametoka kutoka kwenye kuijadili hekima, anaijadili hekima iliyofanyika kuwa nafsi, the personified word of God, huyu ambayo ni Yesu Kristo mwenyewe. Yeye anatajwa kuwa ni neno la Mungu. Katika Ufunuo 19 ametajwa kwamba yeye ni neno la Mungu, na ana jina lililoandikwa, ametajwa kama neno la Mungu. Sasa huo ni mzania wa kwanza. Wa pili, tunaposema neno la Mungu tunazungumzia neno la Mungu la kutamkwa. Kwa hiyo neno la kwanza ni Yesu Kristo mwenyewe. Tukisema tena neno la Mungu tunazungumzia maandiko katika Biblia, ni the written word of God, na yenyewe ni neno la Mungu, ikiwa ni mzani wa pili sasa wa ile tafsiri yetu niliyozungumza kuhusu neno la Mungu. The written word of God, neno la Mungu lililoandikwa ni neno la Mungu. Na tafsiri ya tatu ya neno la Mungu inazungumzia the spoken word of God, neno la Mungu linalotamkwa. Sasa neno la Mungu la kutamkwa, hapo kunaweza kukawa kuna unabii, prophecies, kunaweza kukawa kuna mafundisho, teachings, kunaweza kuwa kuna mahubiri, preachings. Yote hayo kwa ujumla wake, yote kwa ujumla wake ni neno la Mungu. Kwa hiyo nikisema neno la Mungu nimezungumza katika mizania hiyo mitatu ya neno la Mungu Yesu Kristo, neno la Mungu lililoandikwa, yani maandiko matakatifu katika Biblia, na neno la Mungu lile linalohubiriwa, lile linalotamkwa ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu. Lakini neno la Mungu ninalolizungumza mchana wa leo alitenganishwi. Hatutenganishi neno Yesu, hatumtengi kutoka kwenye neno la Mungu lililoandikwa, na hatutenganishi neno la Mungu lililoandikwa toka kwenye neno linalotamkwa.
Hii mizania mitatu niliyoizungumza inayotaja neno la Mungu haitenganishwi na haitengani na haikinzani. Ndio maana leo hii akiinuka mtu akasema ametokewa na Yesu na amepewa ujumbe. Kama akitupa ujumbe tukaona unakataana na neno la Mungu lililofunuliwa kwa njia ya maandiko, kwa mfano katika Biblia, hatutaweza kumpokea na neno lake, kwa sababu neno Kristo Yesu, neno lililoandikwa na neno la Mungu linalotamkwa hayatengani, hayakinzani, hayaendi kinyume. Kama Yesu akikutokea leo akakupa ujumbe kwa ajili ya kanisa, alafu tukauona ujumbe huo unakinzana na neno la Mungu lililoandikwa, unakinzana, hatutakupokea wewe wala huo ujumbe. Mtu mmoja aliwahi kutoa unabii akasema hapa mnaendelea na ibada lakini Mungu hayupo katikati yenu, Mungu hayuko mahali hapa. Sasa tukafikiria, Mungu kama hayupo, yeye amewezaje kutoa unabii wake? Amewezaje kutoa unabii wa Mungu ambaye hayupo? Wakati tunafahamu kanisa kama mwili wa Kristo, alafu ahadi ya neno la Mungu kwenye Wakorinto wa pili 6:17, Mungu anaahidi kuwepo katikati yetu wakutanikapo wawili watatu, Mathayo 18:20. Alafu yeye yupo katikati yetu. Alafu anasema atakuwa kwetu baba, sisi tutakuwa kwake wana wa kike na wa kiume, na katikati yetu atatembea. Kama kuna unabii unakuja unapingana na neno la Mungu lililoandikwa, huo ujumbe hatuwezi kuupokea, kwa sababu yule yule aliyesema katika Wathesalonike wa kwanza 5:20-21 akisema msiutweze unabii, ni huyo huyo aliyesema msiamini kila roho kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 4:1. Ni huyo huyo aliyesema kwenye Wakorinto wa kwanza 14:29 akisema na kwenu watu wawili au watatu wakitoa unabii, wengine wapambanue. Kuna kazi ya mtu kuja kuprove kwamba huu aje authibitishe au pambanue kwamba huu ni kweli ni Mungu hapa. Kwa hiyo neno la Mungu hatulitenganishi, kwa maana neno la Mungu Yesu Kristo, neno la Mungu lililoandikwa na neno la Mungu linalotamkwa, the personified word of God, the written word of God and the spoken word of God. Ili neno la Mungu alitenganishwi na alikinzani. Naomba tuangalie kwa ufupi kuhusiana na neno la Mungu lililo katika Biblia kwamba ni ufunuo. Neno la Mungu ni ufunuo. Paulo mtume anawaombea kanisa la Efeso katika kitabu cha Efeso 1:17, anasema hivi, maana anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Ili kumjua Mungu ni mpaka kuwe na ufunuo. Mungu anaweza asijulikane kamwe kwa kufunua vitabu vingi vya vyuo. Ndio maana tunao watu wenye PhDs, lakini ufahamu wao kwa mambo ya kiroho, ufahamu wao kwa mambo ya Mungu uko mbali sana. Kwa sababu ili mtu amjue huyu Mungu kunahitajika roho ya ufunuo. Ili mtu alielewe neno lake kunahitajika roho ya ufunuo. Kunahitajika roho ya ufunuo. Ukisoma katika tafsiri mbalimbali za lugha ya asili ya Biblia, hususan ya Kiyunani, imelitaja neno ufunuo kama apokaliptos au apokalipsis. Ndilo neno ambalo linatafsiriwa kwenye Kiingereza kuwa kama apocalypse.
Tafsiri ya hili neno ndilo linalotajwa hata kitabu cha Ufunuo kwenye Biblia. Ukitumia kitabu cha Agano Jipya ambayo ni Greek New Testament, wameandika tu Apocalypse. Hiki kitabu cha Ufunuo, kwa nini wametumia neno apocalypsis? Pata picha, kuna kitu kimefunikwa kwenye boksi au kimefunikiwa kwenye dishi au ndoo au sufuria, alafu unakuja kuambiwa utaje nini kipo humo ndani, na wakati kinafunikwa au kuwa umeona ndani yake kuna nini, au kuwa umeona ndani yake kuna nini. Sasa kitendo cha mtu kuja akautoa mfuniko, akaondoa ule mfuniko, ukaweza kuona ndani kuna kitu gani, alafu ukajua okay, kumbe ndani ya hili boksi wameweka viatu vipya, kumbe ndani ya hii ndoo kuna maji, kumbe ndani ya hii sufuria kuna mboga. Kile kile kitendo kinachotumika cha kuondoa kifuniko mahali palipozibwa au kufungwa usione, ndilo neno linalomaanisha ufunuo kwenye Biblia. Watu wengi wakisoma kitabu cha Ufunuo wanakiona kama kitabu cha mafumbo, lakini kumbe kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha majibu ya maswala yaliyokuwa fumbo, kwa hiyo yakawekwa wazi. Kitabu cha Ufunuo kimeitwa Ufunuo, mambo yaliyokuwa yamefunikwa yakaondolewa kifuniko chake tuweze kuona. Ndio maana kikaitwa kitabu cha Ufunuo. Kuna watu wengi wakikutana na mambo ambayo hawawezi kutoa majibu yake, watawahi kwa haraka sana kwenye Kumbukumbu la Torati 29:29, watasema siri ni siri za Bwana, lakini mambo yaliyofunuliwa ndio mambo ya kwetu hayo ambayo tunaweza tukayajadili kuanzia sisi hata vizazi vijavyo na watoto wa watoto wetu. Lakini kama kitu kimeandikwa kwenye Biblia, kama kitu kimeandikwa kwenye Biblia, hicho kitu sio siri tena. Yaani madam kipo kwenye Biblia sio siri tena na sio fumbo tena. Kwa kusema hivi ni kwamba hakuna mahali kwenye Biblia kuanzia Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka Ufunuo sura ya 22 mstari wa 21, hakuna mahali popote humo ndani kwenye jambo ambalo ni siri tusilopaswa kulielewa, kwa sababu mpaka likaandikwa. Ndio maana nimesema neno la Mungu ni ufunuo. Tunahitaji tu kuwa na roho ya ufunuo kuelewa yale ambayo yalikuwa yamewasilishwa na neno la Mungu. Kila unachokiona humu ni siri zilizofichika, mfuniko wake ukaondolewa, tuzione zikiwa ni wazi. Anaambiwa Habakuki, katika Habakuki 2 anaambiwa andika ndoto yako, andika njozi yako ipate kuwa wazi, mtu apitae apate kuisoma kama maji kwa wepesi kabisa. Maji hayawezi kuwa magumu, kwa wepesi kabisa. Kwa wepesi, kitu kinaweza kuwa kwenye maji, kama maji ni meupe yatakuwa transparent, utaona hata kilichopo chini. Mtu apitae apate kusoma kama maji. Haya maandiko ya kwenye Biblia yaliandikwa ili sisi tunaosoma kwa roho ya ufunuo tupate kuyasoma kama maji. Kama kuna wakati kwenye maisha yako ulisoma Biblia, badala ya kupata furaha ya kuielewa kweli ya Mungu, ukaona unapata kizunguzungu, unapata maswali zaidi, kuna mahali kuna kitu kilikosekana kinaitwa roho ya ufunuo. Na Mtume Paulo anawaombea Wakristo wa Efeso akisema, Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo awapeni ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Haya mambo unayajua kwa kufunuliwa. Mtume Paulo alikuwa nayo elimu yake ya Kifarisayo, amekaa chini ya waadhiri wa Kiyahudi, akasoma, akasoma, akasoma. Level ya kuwa mtu kuwa Farisayo kwa sasa hivi kwa usomi wa Paulo ni level kama ya bachelor degree kwa vyuo vikuu vya sasa. Lakini akiwa na bachelor degree yake ya kwanza hakumjua Kristo. Hata waliotaka kumtaja aliwatesa, alilitesa kanisa, alimuuzi Bwana kwa kutesa kanisa.
Kwenye Waefeso sura ya 3 sasa mstari wa 3 ndipo anatoa siri kwamba mnavyoniona leo hii ninaweza nikachunga makanisa, maangalizi ya makanisa haya yote, nikahubiri Injili, nikaenda Rumi, nikaenda Dameski, nikaenda Lydia, nikaenda kila mahali nikihubiri habari hizi ambazo mwanzo nilizipinga. Kilichotokea hapo katikati ni kufunuliwa. Anasema kwa kufunuliwa. Waefeso 3:3 anasema kwa kufunuliwa. Kwa kufunuliwa akajua. Kwa kufunuliwa akajua. Na neno la Mungu hili lililoandikwa linahitaji kufafanushwa. Neno la Mungu lililoandikwa linahitaji kufafanushwa. Katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 130, Biblia inasema kufafanusha neno lako, kufafanusha neno lako kwa tia nuru, kwa mfahamisha mjinga. Kwa tia nuru, kwa mfahamisha mjinga. Kwa sababu kukosa maarifa ni kama mtu aliye kwenye giza. Mnapokosa maarifa mnakuwa mpo gizani. Kabla ya sayansi ya habari na mawasiliano kuendelea namna imeendelea sasa, wenzetu siku za nyuma walipata tabu kidogo. Siku za miaka ya nyuma kabisa, 90 na kitu huko mwanzoni, mama yangu alikuwa yupo kwenye shirika la Posta na Simu kabla haijatengana ile Posta Corporation pamoja na TTCL. Enzi hizo zilikuwa kampuni kama kampuni zinazofanya kazi kwa pamoja. Nyumbani tukajikuta tunayo simu ya mezani mapema sana. Mapema sana. Watu walikuwa wakitaka kuwasiliana na ndugu zao waliopo Bukoba, achana na sasa hivi mpaka watoto wa shule za msingi unaweza kukagua mabegi ukakuta na wenyewe wanazo simu. Simu ya mkononi unakuta kila mtoto anayo, hata mtoto mdogo anayo. Nilienda nyumba fulani ya mtoto mdogo alikuja, nikamweka kwenye nikampakata, nikimuona na umri wake akapokea simu yangu, dakika mbili hazikuwa nyingi ameshaingia kwenye Play Store na download games anazozitaka. Nikauangalia umri wake na anayoyafanya yaendani. Kumekuwa na maendeleo ya hali ya juu sana ya masuala ya habari na mawasiliano, advancement za ICT. Nikikumbuka jinsi ambavyo watu walikuwa wanakuja kukaa nyumbani wanasubiri wapigiwe simu na ndugu yao aliyepo Bukoba, sisi tuko mkoa wa Ruvuma, walikuwa wanakaa kungojea bila kujua hasa watapigiwa saa ngapi. Simu zile za mezani hazikuwa na message inayotumwa. Kwa hiyo akisema tu ni tarehe 2 atawapigia, inabidi tarehe 2 wawe around muda wowote ule anaweza akapiga. Hiyo siku hawakae mbali. Inaweza kabidi leta lunch wapate hapo kwenu. Lakini sivyo ilivyo sasa. Kumetokea maendeleo mengi sana ya ICT, habari na mawasiliano, iliyosababisha leo hii nikiwa hapa ninaweza nikamfanyia mtu video call, nikampigia mtu aliyeko Korea Kusini, tukazungumza tukiwa tunaonana. Mambo yamebadilika kabisa. Maendeleo haya ya sayansi ya habari na mawasiliano yamekuja kutia nuru. Sasa kwa namna hiyo hiyo anasema kufafanusha, the unveiling of your word, kufafanusha neno lako, the unfolding of your word, kufafanusha neno lako kunatia nuru, kunatia nuru na kunamfahamisha mjinga. Hapa mjinga haijakaa kama tusi, inazungumza mtu yeyote tu asiyejua kitu. Mimi hapa nilipokuwa, kama siwezi kusoma maneno ya Kiingereza, nakuwa ni mjinga kwenye Kiingereza. Kama sijui kuendesha ndege, nakuwa ni mjinga kwenye jambo hilo. Kwa hiyo hapa Biblia inaposema kufafanusha neno lako kwa tia nuru, jambo la kwanza, kama ambavyo haya unaona masuala ya kimawasiliano tulivyoletewa nuru na sayansi ya teknolojia hii ya habari na mawasiliano, kwa namna hiyo hiyo neno la Mungu linapokuja linakuja kutia nuru mahali ambapo mlikuwa hamuoni, ghafla mnaanza kuona. Ndio maana Zaburi Biblia katika Zaburi 105:15 anakuja kusema kwamba neno lako, Zaburi 119 anasema neno lako ni taa Ni taa ya miguu yangu na ni mwanga wa njia zangu. Sasa neno likifafanushwa linatia nuru, jambo la kwanza. Jambo la pili, linamfahamisha mjinga. Linamfahamisha mjinga. Zaburi 119 mstari wa 105. Neno ni nuru, neno ni taa. Sasa Daudi akiwa anajua kwamba kwenye neno la Mungu kuna siri ambazo utakaposoma kawaida bila kuwa na roho ya ufunuo hautajua hasa ni nini kimefichwa humo ndani, nini kimeambatanishwa na Biblia. Unaona Daudi akiwa anang'amua hiyo siri, anasema katika Zaburi 119 mstari wa 18, anasema funua macho yangu nipate kuona ajabu zilizo katika neno lako. Neno la Mungu limejaa ajabu. Mara roho wa kweli atakapoanza kukutia nuru macho yako, mara roho ya ufunuo itakapoanza kukupa neema ya kujua siri zilizo kwenye hili neno la Mungu, utagundua limejaa ajabu. Limejaa ajabu. Daudi asingeweza kulisifia neno la Mungu vile alivyolisifia. Soma vizuri Zaburi 119. Asingeweza kulisifia na kuliona neno la Mungu ni tamu kiasi kile kama asingekuwa na roho ya ufunuo. Somo hili lilinijia wakati nasoma Biblia, nikaona nimesoma sura fulani kwenye Mambo ya Nyakati, sura nzima inataja tu vizazi. Wanamtaja Enoshi akamzaa huyu, huyu akamzaa Lameki, huyu akamzaa mlolongo. Unaona unamaliza mistari 50 na kitu unalistua vizazi. Nikasema hivi, kwa nini wasingetuandikia mambo mengine humu ndani? Walihifadhije vizazi vyote hivi? Vinahusiana vipi na muktadha wa kwetu? Wakati ninajiuliza hivyo, ndipo ghafla ufunuo kimungu ukanijia na kuniambia, neno la Mungu ni ufunuo. Kuna ufunuo ndani ya hayo unayoyaona kama yanakuboa. Ndani ya hayo kuna ufunuo. Kila neno la Mungu liloandikwa, kila neno la Mungu liloandikwa, kila neno unaloliona limeandikwa humu lina pumzi ya Mungu. Timotheo wa pili 3:16, na linafaa. Kwa hiyo wakati huo ndipo nikagundua, okay, kumbe hata hivi vizazi ninavyovisoma Mathayo sura ya kwanza, nisione tu Biblia inasema tu, inataja tu huyu akamzaa huyu, Ibrahimu akamzaa huyu, huyu akamzaa huyu, Nahori akamzaa huyu. Kumbe ndani ya hiyo kuna ufunuo napaswa niupate. Ingawa kuna sababu za kibibilia nyingine za Jewish culture and context, muktadha na utamaduni wa Kiyahudi wa kulisti, kuorodhesha vizazi, kuna sababu za kwao za kimuktadha na za kiutamaduni. Lakini mbali na sababu hizo, kulikuwa na kitu cha kimungu cha kiufunuo kimeambatana na kila unachoona kimewekwa kwenye Biblia. Hata zile sura unazoona sura nzima inataja tu vizazi vya Kiyahudi. Sasa neno la Mungu ni unabii. Neno la Mungu ni ufunuo. Neno la Mungu ni unabii na neno la Mungu ni ufunuo wa nyakati zote. Kwenye maisha yako kamwe usiisome Biblia kama ni vitu tu vilivyopita. Unajua kwenye Biblia watheolojia wamevigawanya vitabu hivi vya Biblia. Kuna vitabu humo ndani wamevitaja kama vitabu vya sheria, Torati, ile Pentateuch, vitabu viko vile vitano. Kuna vitabu wamevitaja hapo kama vya historia. Kuna vitabu hapo wamevigawanya, wamevitaja kama poetry, vitabu vya ushairi, vipo kwenye mfumo wa poetical form, wisdom literature. Vile vitabu vimetajwa hapo. Kuna vitabu vya manabii wamevigawanya manabii wakubwa na wadogo, major and minor prophets. Lakini ukweli ni kwamba hata vile vinavyotajwa kama vitabu vya historia, naomba sasa upokee ufunuo wa kimungu kwamba neno la Mungu katika Biblia, neno la Mungu ni Unabii ni ufunuo wa nyakati zote. Kama ambavyo Mungu ni Mungu wa nyakati zote, neno la Mungu pia ni neno la Mungu ambalo ni unabii na ni ufunuo wa nyakati zote. Wa nyakati zote. Ninaomba nikupeleke sasa katika maandiko haya ya msingi sana. Ukisoma katika Isaya sura ya 13 mstari wa kwanza anasema hivi: ufunuo juu ya Babeli, maono aliyoyaona Isaya mwana wa Amozi. Mstari huo mmoja tu. Ukisoma mstari wa 14, sura ya 14 mstari wa kwanza anasema maana Bwana atamhurumia Yakobo. Sura ya 14 mstari wa 28 anasema hivi: ufunuo huu ulikuja mwaka ule alipokufa mfalme Ahazi. Sura ya 15 mstari wa kwanza anasema hivi: ufunuo juu ya Moabu. Ufunuo juu ya Moabu. Isaya sura ya 17 anasema ufunuo juu ya Misri. Anasema ufunuo juu ya Misri. Isaya sura ya 19 mstari wa kwanza anasema ufunuo juu ya Misri. Isaya sura ya 21 mstari wa kwanza anasema ufunuo juu ya bara ya bahari kama tufani za Negebu zikaribiavyo kwa kasi. Sura hiyo ya 21 mstari wa 11 anasema ufunuo juu ya Duma. Mstari wa 13 anasema ufunuo juu ya Arabuni. Isaya sura ya 22 anasema ufunuo juu ya bonde la maono. Haya. Ukienda Isaya sura ya 23 anasema ufunuo juu ya Tiro. 23:1 hapo. Ukienda Isaya hiyo hiyo tena, Isaya hiyo sura ya 30 mstari wa 6 anasema hivi, ufunuo juu ya hayawani wa Negebu. Ukisoma kitabu cha Ezekieli pia, ukisoma Ezekieli sura ya 12, Ezekieli sura ya 12 mstari wa 10 anasema hivi, waambie Bwana Mungu asema hivi, ufunuo huu wa umuhusu mkuu wa Yerusalemu na nyumba yote ya Israeli walio kati yao. Ukisoma kitabu cha Naumu, kuna mahali nataka uone kitu fulani cha muhimu sana kwenye hii Biblia. Ukisoma Naumu sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema ufunuo juu ya Ninawi. Ukisoma kitabu cha Zakaria, Zakaria kwanza tumuone Habakuki. Habakuki sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema ufunuo aliouona nabii Habakuki. Alafu ukisoma hapo chini unauona huo ufunuo anauelekeza wapi. Ukisoma Zakaria sura ya 9 mstari wa kwanza unaona anasema hivi, ufunuo wa neno la Mungu lililosemwa juu ya nchi ya Hadrak na Dameski. Ndivyo ilivyo vile vile ukisoma hata kwenye Malaki tu hapo mbele yake, Malaki sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema ufunuo wa neno la Bwana kwa Israeli. Utasoma vile vile Ufunuo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Kwa sababu maandiko ni mengi, niishie hapo hapo nikupeleke kwenye lengo husika. Maandiko yetu yote niliyoyazungumza hapo, hawa watu walipokea ufunuo wa vitu walivyoviandika. Hawajasema tu neno kwa Israeli. Huenda angekuwa ametunga wao wenyewe. Lakini wanasema ufunuo. Kwa sababu hiyo kulikuwa na ujumbe upo rohoni, unaenda kwa nchi ya Misri, unaenda kwa nchi ya Hadraki, unaenda Babeli, unaenda kila mahali ambapo nimesoma, lakini ulihitajika kufunuliwa. Ndio maana waandishi wote niliokusomea hapa walikuwa wanasema ufunuo juu ya Dameski. Ufunuo, neno la Mungu unalolisoma ni ufunuo. Hawa watu wa kuandika stories za kutoka kwenye kufikirika na majadiliano.